Moja vitu ambavyo pengine wewe mtazamaji wa kandanda katika TV utakuwa unajivunia sana ni kusikiliza matangazo ya moja kwa moja, sauti ya mtangazaji ambaye pengine inawezekana inazungumza sana kwa wakati huu ni sauti ya mtangazaji Baraka Addison Mpenja, Mwamba Umalila, fahari ya Itete, ambaye amekuwa gumzo sana Tanzania kwa wakati huu tunazungumza kama mtangazaji mkubwa sana wa mchezo wa mpira wa miguu. Mimi naitwa Alhaji Zuberi Mputa, hii ni Ayoma TV. Tuko naye hapa leo, alikuwa mtangazaji katika mechi kati ya Young Africans dhidi ya Zalan FC. Hatua ya awali mkondo wa pili, Young Africans wakiibuka na ushindi wa magoli 5-0, jumla magoli 9. Mwamba Umalila leo alikuwa anatangaza mechi. Bana kaka, shwari?
Ah, niko vizuri.
Mambo mazuri?
Umetambulisha vizuri lakini na mashaka.
Kwa nini?
Kuna gumzo kuhusu mimi bana huko nje.
Gumzo ni ubora.
Ah, shaka bwana. Kweli eh?
Ukubwa.
Sijajua.
Basi tuambie experience ya mchezo kiujumla wake leo namna ulivyokuwa.
Naam. Kwa kweli ilikuwa ni mechi nzuri ya upande mmoja. Yanga nadhani ball position. Maana hapo kwanza nicheke. Yanga wamefanya kila kitu. Wame create nafasi nyingi, wamefunga magoli mengi, watu wameenjoy kuona boli. Unajua sometimes ukikaa kuitazama Yanga ikicheza hii Yanga ni kama PlayStation. Unaweza ukajiuliza hii timu ya wapi, lakini kumbe ni ardhi ya Mama Samia. Wamecheza vizuri sana dhidi ya Zalan ambao waliwazidi kila kitu, na tumeenjoy second half kwa sababu ilikuwa na magoli 5. Nawapongeza sana Yanga kwa kuqualify kwenda raundi ya kwanza ya ligi ya mabingwa, lakini mpinzani wao walikuwa wanamuweza kwa kila kitu. Subiri raundi ya kwanza waanza kucheza na Al Hilal ya Sudan au St George ya Ethiopia. At least pale itakuwa ni opponent mgumu kidogo, lakini Yanga wana quality ya kufanya vizuri kwa sababu wana kikosi imara sana. Ukiacha timu ambayo imejengwa katika misingi mizuri sana chini ya LA Professor Nabi, wachezaji wenyewe mmoja mmoja ni bora sana. Ukiacha ubora wa mchezaji mmoja mmoja, spirit iko kubwa sana. Nadhani viongozi wa Yanga wanafanya kazi nzuri kuwatengeneza wachezaji kisaikolojia kwamba we need more performance, we need success katika ligi ya mabingwa barani Afrika. Muda mrefu hatujafanya vizuri sana, tumechekwa. Watani wetu Simba wamekuwa wakifanya vizuri robo finali misimu mitatu mfululizo. Ile ni fimbo mbaya sana kwa Yanga. So hata Simba wanawasubiri kwamba watatoka mapema. Kwa hiyo hawa ni watu wa kuchekana unajua. Lakini so far Yanga wamefanya vizuri na wamepata mpinzani ambao wamemimina goli 9. Ni kitu kizuri, ni kitu kizuri.
Moja ya vitu ambavyo pengine inawezekana watangazaji wa kandanda mnajivunia ni kutangaza magoli. Leo goli gani limekuvutia zaidi unasema yes, leo nimefanya jambo kweli kweli?
Yote magoli mazuri sana amefungwa. Goli la Faridi Musa ilikuwa zuri zaidi kwa sababu tulisubiri watu wengi nikiwemo mimi kwenye commentary booth. Nilikuwa nasubiri, mbona wafunge hawa bwana, imekuwaje?
Wanafika.
Wanafika wanakosa, Azizi anagonga posti, alivyofunga Farid nikasema he, safi. Mambo yatakuwa ni mazuri hapa, na nikapata raha kwa sababu raha ya kutangaza mpira ni magoli shehe. Na magoli yaliyofuata Aziz Ki anafunga goli zuri sana, tani yake ya viwango ilikuwa spabu, the master Aziz Ki aligeuka vizuri akashoot golikipa, mpira ukamponyoka ikani goli. Magoli ya Mayele, salute. Hat-trick ya pili kwenye ligi ya mabingwa Afrika. Ni striker bora, striker mzuri, striker ambaye anafanya kazi yake kwa ufasaha mkubwa sana. Kwa hiyo mimi naamini Yanga wana enjoy kuwa na Mayele, lakini timu nyingine wananuna kumuona Mayele kwa sababu akifanya kitu kwa timu ambayo naamini ni dhaifu, watu wanakuambia vipi wewe?
Sasa Mayele mzuri akiwa kwako.
Aka vipi wewe? Unaulizwa tu rahisi tu yani, hii Zalani, Zalani dhaifu tu, wanyonge mmewaokota hawa. Atakwambia mtu anaongea kwa sauti ya upole, vipi wewe? Ilikuwaje? Unaishia lakini Zalani bwana, akamwambia vipi wewe? Zalani bwana, unaona vipi wewe?
Wewe umeona hata uwanja anaofanyia mazoezi.
Vipi wewe unabaki? Basi basi amekwisha, umekwisha. Kwa hiyo nimefurahi kumuona jamaa anachokifanya, na ni mtu ambaye anaipenda kazi yake, ana determination kubwa, ana moyo wa kupambana, kutafuta. Salute kwa mwamba.
Kwenye press conference jana kabla mchezo, nahodha na kocha walizungumza kwamba leo atakwenda kuishangaza CAF, atakwenda kuishangaza Tanzania kwamba anakwenda kupindua mazoezi. Wakati unajiandaa kwenda kutangaza mchezo, ulitarajia pengine lingetokea jambo kama hilo?
Hapana, hata kidogo, hapana.
Kwa nini?
Zalani na Yanga ni mbingu na ardhi. Kwao kuadhibiwa ilikuwa ni swala la muda tu, so hawakuwa na cha kufanya, ilikuwa ni lazima wafungwe, yani ilikuwa lazima wafungwe. Quality ya Yanga iko mbali sana. Kwa hiyo kocha alikuwa anafurahisha genge tu.
Na alikuwa anafurahisha genge na yeye anajua kwamba wasingeweza kufanya chochote kwa sababu mechi ya kwanza yenyewe magoli 4 yalikuwa machache, leo wameongezewa na lingine. Kwa hiyo kipigo ni kimewastahili, hawakuwa na chochote mbele ya Young Africans.
Na namna ambavyo umewatazama sasa kwenye hatua hizi za awali, tayari umeingia kwenye raundi ya kwanza, St George au Al Hilal, unaona Yanga wamepata testi sahihi ya michuano ya kimataifa au bado tusubiri mpaka raundi ya kwanza?
Bado hawajapata testi halisi ya mashindano ya kimataifa. Zalan Sheikh, kama nilivyokuambia, walikuwa ni timu dhaifu sana against Yanga. Wanaweza kawa kwa ni mabingwa, lakini soka la Sudani Kusini is nothing, unajua. Wako chini mno. Yanga wamewazidi investment kila kitu, yani mchezaji mmoja mmoja, yani ni mbingu na ardhi. So kuwapiga goli 9 wamestahili na zingekuwa zaidi ya zile. Lakini raundi ya kwanza at least kunakuwa ni kugumu kidogo, unajua. St George timu kongwe na tuliona alicheza na Simba kwenye Simba Day. Al Hilal tumeona akicheza pia na Simba kwenye Super Cup kule Sudan. Na wamefanya maandalizi mazuri na wana kocha mzuri, kocha Ibenge, Florent Ibenge. Kwa hiyo ni timu nzuri. Kwa hiyo wakikutana Yanga na timu yoyote kati ya hizo itakuwa na changamoto nzuri. So karata ya nyumbani itakuwa ni muhimu sana kabla ya kwenda ugenini. But wapinzani hao wote wawili Yanga na waweza kabisa kucheza nao na anaweza kawafunga na akaenda group stage ya CAF Champions League.
Bana, wakati namalizia, rafiki yako wa karibu Tuisila Kisinda amerejeshwa. Umejiandaje kwa TK Master Tuisila?
TK Master ni mchezaji mzuri na mimi ndo nilimpa jina la TK Master, na ana speed yule kama pundamilia anakimbia. Nimeona viaka za watu bwana, oh, amerudi, kuna mtu sijui sijui nini, sijui nini.
Anaomba kuondoka.
Unajua Simba na Yanga wana dunia yao, wanafurahisha sana, wanafurahisha. Lakini nahisi ataongeza kitu kwa sababu ni winga hatari mwenye spidi na atawasaidia Yanga kwa ajili ya kufanya vizuri katika NBC Premier League na mashindano ya kimataifa. Nadhani itakuwa ni nzuri. Hata Naba alisema akiwa kwenye kiwango kile anaweza akafanya kitu kizuri ndani ya Yanga.
Bwana Mwamba Malila, mimi nikushukuru sana, nikutakia kila la heri.
Shukuru sana ndugu yangu. Asante.
Ni Baraka Addison Mpenja, Mwamba wa Malila, fahari ya Itete, akijitambulisha hivyo, sauti ya radi kupitia matangazo ya mpira wa miguu pale Azam Media. Mimi naitwa Alhaji Zuberi Mputa, hii ni Ayoma TV. Shukrani kwa Bruno Kalolela. Asante, endelea kusalia nasi.